Mtazamaji Al Fatah TV Online, mchana, jioni, alfajiri, akina mama wa Kiislamu katika eneo hili la Mkwajuni lililopo Gando walikuwa wakikata masafa haya, mtazamaji, kuja kutafuta maji safi na salama kabla ya Al Fatah Charity kuingia katika eneo hili. Hebu tujionee uone namna gani na kwa kiasi gani Al Fatah siku hadi siku inaendelea kugusa maisha ya watu wengi ambao walikuwa wamepoteza tabasamu. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Kwa kweli hali kama unavyoiona, hizi ni kazi za umma. Kufanya kazi za kijamii kunahitaji ujasiri wa hali ya juu, mtazamaji. Akina mama usiku na mchana, mvua, jua, walikuwa wakija huku, mtazamaji, mpaka Al Fatah Charity inakuja kuwafariji. Wengine walikuwa wakianguka wanaharibu ujauzito, lakini wengine wamebaki vilema, mtazamaji, hususan siku za masika, siku za mvua, wakati wanakuja kuteka maji katika mazingira haya. Fikiria hali kama hii. Mimi sasa hivi ni jioni, nakuja katika mazingira magumu. Vipi kina mama ambao walikuwa nakuja huku kuja kutafuta maji, ndugu yangu mtazamaji? Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, chemchemu hii ndiyo ambayo ndugu zetu wa hapa Mkwajuni walikuwa wakitegemea, na kama tulivyokuonyesha katika makala yetu ya awali, hili ni eneo la bahari. Maji ya bahari yanapojaa, basi hapa maji hayapatikani, na maji yakitoka ndipo kina mama wanakuja hapa, wanashuka milima mirefu, wanateremka mabonde na utelezi, mtazamaji, kama unavyouona, wanakuja kuketi hapa kwa ajili ya kuweza kuyasubiria maji. Mtazamaji, hii chemchemu ni chemchemu ya historia katika eneo hili na imekuwa ikiwasaidia miaka mingi, ukijua kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu kinapata uhai wake kupitia maji, na chemchemu hii kwa kweli imeweza kusaidia jamii za hapa. Mtazamaji, baada ya Al Fatah Charity kufika hapa na kuona hali hizi na kuona mkusanyiko mkubwa wa kina mama ambao wanakata masaa hapa wakisubiria maji, tukachukua jitihada za kukuonyesha. Alhamdulillah, tukapata wafadhili na tuwashukuru mawakala wa Al Fatah Charity kila kona ya dunia kwa kazi nzuri ambazo wanaendelea kuzifanya. Tukapata wafadhili, tumeanza na nikwambie mtazamaji, kabla ya kuanza Ramadhani, ndugu zetu hawa wakaanza kuyapata maji safi na maji matamu katika mitaa yao yalipo majumba yao. Chemchemu hii kwa sasa imeachwa, wakiendelea kupata huduma katika nyumba zao. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, twende sasa tukakuonyeshe mradi wa maji, pia tuweze tuwasikilize wakazi wa hapa wanazungumziaje, wamelipokeaje. Bila shaka ni furaha juu ya furaha, kama lilivyo lengo la Al Fatah Charity kuwapa furaha ndugu zetu pahala ambapo furaha imepotea. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, twende pamoja tafadhali.
Maji yalikuwa na shida katika kijiji chetu, tulikuwa hatupati na hatujawahi kupata mfereji, twafuatilia mbali, lakini sasa twashukuru katika mwezi huu wa Ramadhani tumefarijika sana na mfadhili wetu kutuletea maji karibu.
Twamshukuru Mwenyezi Mungu wepesi, alhamdulillah. Kwa Ramadhani hatuna tatizo lolote, maji yanatoka kama vinavyotakiwa, si haba. Twashukuru, haturudi tena milimani wala hatuhangaiki tena kwa habari ya maji. Twashukuru na twashukuru wafadhili wetu, Mwenyezi Mungu ajalie awape wepesi Rabbil Alamin katika shughuli zao.
Amin.
Ehe, na si hivyo hivyo tunashukuru hivyo hivyo Mwenyezi Mungu kuwajalia mkatufuatilia mpaka tukapata maji tukatumia.
Mtazamaji, kila mmoja anasema maji haya ni matamu na mimi natamani niyaonje, lakini tupo katika saumu ya Ramadhani. Tukijaliwa siku nyingine na mimi nitakuja kuyaonja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie maji haya iwe ni shifa ya maradhi katika mili ya ndugu zetu ambao wanatumia maji haya, na Mwenyezi Mungu awalipe janna ya Firdausi wale wote waliochangia mpaka kuweza kuwafanyia Waislamu wenzao wepesi, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo wanafunga Ramadhani wakiwa na utulivu na uhakika wa kupata maji katika makazi yao. Mtazamaji, huku ndio kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakika ukishirikiana nasi hupotezi, bali unawekeza katika Bankur Rahman, benki isiyofilisika. Mtazamaji, ni ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunashukuru Allah na tunakushukuru wewe mtazamaji kwa kuendelea kuichagua Al Fatah TV na Al Fatah Charity.
Nikiripoti kutoka Mkwajuni kisiwani Pemba, Rashid Sal Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.